Wananchi wa kata ya Mpanda Hoteli manispaa ya Mpanda mkoani Katavi wamelalamikia tatizo la kutorudishiwa fedha wanazolipia dawa pale ambapo dawa walizoandikiwa hazipatikani kwa baadhi ya vituo vya afya na hospitali, hali ambayo inawalazimu kulipia hela mara mbili kwa ajili ya kununua dawa hizo sehemu nyingine. Wananchi hao wametoa malalamiko yao mbele ya mkuu wa mkoa wa Katavi Mwanamvua Mrindoko wakati alipokuwa akisikiliza kero za wananchi katika kata ya Mpanda Hoteli kwa ajili ya kuzipatia ufumbuzi.
Utaratibu walioweka kwenye afya yani sio mzuri. Unatoka hapa umeugua, unaenda hospitali yetu hii hapa, unafika hapo unakata cheti kama kawaida. Baada ya hapo nakwambia kwamba bana, hapa si dawa hatuna, nenda kule hospitali ya juu. Unafika kule na cheti chako hicho, nakwambia kwamba hiki cheti kinaishia getini, kakate tena pale cheti kingine, na hela ninayo ni hiyo hiyo na ya dawa ni hiyo hiyo. Haya, unakata pale, unaenda pale tena unakuta bwana mganga anakwambia kalipie cheti, unakata cheti, unarudi kwa bwana mganga anakuandikia dawa. Unafika pale dirishani la dawa anakwambia hapa dawa hizi na nini na ugonjwa huu gharama yake ni shilingi 10,000 au 20,000. Unalipa. Unatoka hapo unaenda kulipa. Sasa unaenda kuchukua dawa, anakwambia hii dawa hii hatuna, hii ipo, hii nenda kanunue. Unarudi kule ulikolipia, unaambiwa kwamba hii bana haipo, hii haipo. Kwa hiyo nirudishie change. Anakwambia hii dawa, hii hela imeshaenda kwa mama. Sisi jinsi ya kurudisha hatuna. Kwa hiyo tafasiri yake pale nimetapeliwa au nimeibiwa?
Mimi mtoto wangu aliugua surua, akawa vibaya, nyang'a nyang'a, hajiwezi. Nikampeleka hospitali ya mkoani. Niliambiwa nitoe 5,000 ya kununua tu cheti, na wakati huo mtoto yule surua ilishamtengeneza haoni wala hali. Nikamwambia mimi hapa sina hela. Pale mapokezi aliniambia kama huna hela toka, wengine waingie. Unaleta hapa mtoto bila hela, ina maana unafikiria atatibiwa bure? Nikawa nimekosa cha kufanya kabisa, mtoto yuko hoi. Nikawa nimeona sasa hapa pa kukimbilia, nikimbilie walau ofisi ya mkuu wa wilaya. Kuingia ofisi ya mkuu wa wilaya nikamkuta hayupo. Aliyenisaidia ni wewe mwenyewe mama, wewe unalikumbuka. Nashukuru.
Akijibu malalamiko ya wananchi hao, mganga mkuu wa manispaa ya Mpanda Paul Swakala amesema mifumo yao inatoa risiti kwa dawa ambazo zinapatikana.
Sera na miongozo ya serikali inasema kadi ya mgonjwa inayotumika kwenye kituo A haiwezi tena kwenda kutumika kwenye kituo cha pili. Lakini lingine ambalo limesemwa, mwananchi anasema alilipa hela lakini akakosea dawa, kwa hiyo alihitaji kurudishiwa hela yake. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, niseme tu kwa uwazi, mifumo yetu ina print receipt moja kwa moja kwa dawa ambazo zipo na ndiyo inayokupatia risiti. Lakini mwananchi kama alitendewa hivyo, tumuombe samahani.
Naye mkuu wa mkoa wa Katavi Mwanamvua Mrindoko amesema kwa kufanya hivyo ni kuichonganisha serikali na wananchi kwa kitu ambacho sio maelekezo ya serikali.
Manake tukisema tu tumpe pole, sidhani kama inaweza ikasaidia. Amelipia dawa kwa kuelewa kwamba dawa ipo na kwa kuongozwa na wataalamu wa hospitali kwamba dawa ipo, alafu anafika kwenye dirisha la dawa anaambiwa hiyo dawa haipo, basi nirudishieni pesa yangu nikanunue kwingine, anasema pesa hairudi. Hiyo ni kuichonganisha serikali na wananchi kwa kitu ambacho sio maelekezo ya serikali. Ukimchaji mtu pesa ya dawa, mpe dawa. Ukijua kama dawa haipo, usichukue pesa ya mwananchi, badala yake mwelekeze sehemu ambako anaweza akapata dawa hiyo. Kwa hiyo mwananchi yule afike kwa mkuu wa wilaya aeleze vizuri, na kama na hizo risiti anazo kweli amelipa dawa na hakupewa, mkuu wa wilaya atafute namna ya kumrejeshea pesa yake.
Hata hivyo, mkuu wa mkoa wa Katavi ameanza kampeni iliyotambulika kwa jina la Tuzungumze Live yenye lengo la kufanya mikutano ya hadhara kwa ajili ya kusikiliza na kutatua kero za wananchi katika maeneo mbalimbali ya mkoa wa Katavi. Neema Huseni, Nipashe Digital.